Kama umemkosa uliyempenda, basi mpende uliyempata, kwa sababu amani ni bora kuliko ushindi. Kuna wakati maisha hayafuati mstari tuliochora kwa ndoto zetu. Unapanga kumpenda fulani, unaamini huyo ndiye mwisho wa safari ya moyo wako, lakini safari ikakukatisha njiani. Unamkosa uliyempenda kwa dhati, kwa maumivu, kwa kumbukumbu zinazoishi hata baada ya yeye kuondoka. Huo ni uchungu halali, kwa sababu mapenzi ya kweli huacha alama, lakini maisha kwa hekima yake ajabu hukuletea mtu mwingine, sio kwa bahati mbaya, bali kwa sababu bado unastahili kupendwa. Kauli hii inatukumbusha ukweli mgumu lakini wa kuokoa roho. Amani ni bora kuliko ushindi. Kushikilia uliyempoteza mara nyingi huhisi kama ushindi wa uaminifu, kana kwamba kukataa kusonga mbele ni ushahidi wa mapenzi ya kweli. Lakini ushindi wa namna hiyo huja na gharama kubwa: usingizi unaokatika, tabasamu la kulazimisha, na moyo unaoishi vitani kila siku. Hapo ndipo tunapopaswa kujiuliza, je, kushinda kumbukumbu ni muhimu kuliko kuishi kwa amani? Kumpenda uliyempata si usaliti kwa uliyempenda zamani, ni kukubali ukweli kwamba mapenzi hubadilika na maisha huendelea bila kuomba ruksa. Mtu uliyempata leo huja na mikono kukushika sasa, si hadithi za jana. Huja na uwepo, si ahadi zilizovunjika. Huja na nafasi ya kujenga, si kurekebisha kilichovunjika. Ndani ya hilo ndipo amani hukaa, katika sasa, si kwenye kivuli cha zamani. Amani ni mapenzi yasiyokuumiza, ni kuishi bila hofu ya kuachwa tena, bila kujaribu kushinda hoja zisizo na mwisho kichwani, ni kukubali kupendwa bila masharti na kumpenda mwingine bila kumlinganisha na mtu wa jana. Ushindi kwa upande mwingine mara nyingi ni kiburi cha moyo, kiburi cha kusema sitasahau, sitopenda tena, hata kama kusahau kungekuponya. Mwisho wa yote, maisha si mashindano ya nani alipendwa zaidi, bali ni safari ya nani aliishi vizuri zaidi. Kama umemkosa uliyempenda usijilaumu, lakini kama umempata wa kukupa amani usimkimbie, kwa sababu katika mapenzi kushinda si kushikilia kilichopotea, kushinda ni kupata amani na kuilinda. Kama umemkosa uliyempenda, basi mpende uliyempata, kwa sababu amani ni bora kuliko ushindi. Mimi ni Agadias Ikoha.